Did you know that the verb kuwa na, to have, in Kiswahili can be used to make statements that don't literally mean having? Let's look at some of them. Una nini? Sina neno, niko sawa. Hata una haya? Samahani. Una kiu nikupe maji? Ndiyo, nipe maji tafadhali. Nina njaa, kuna chakula? Wacha nikuletee. Other statements. Nina furaha, I am happy. Nina huzuni, I am sad. Nina uchovu, I am tired. Kuwa na, to have, is broken down or conjugated like this. Nina, I have. Sina, I don't have. Una, you have. Huna ama hauna, you don't have. Ana, he or she has. Hana, he or she doesn't have. Tuna, we have. Hatuna, we do not have. Mna, you many people have. Hamna, you many people do not have. Wana, they have. Hawana, they do not have. Haya, ukifaulu katika shughuli zako utasema nini? Jibu hili swali ukitumia kitenzi kuwa na.